Mpenzi mtazamaji wa D&A TV, leo tumeweza kupata fursa kukutana na aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kawe ambaye kura zake hazikutosha, lakini leo tumemwona kwenye mkutano akiwa anamnadi mgombea udiwani, lakini pia hapo hapo akimnadi mgombea ambaye ameshinda kiti, ameshinda kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Kawe. Mheshimiwa, watu wengi kwenye mchakato wa kura za maoni wanapokatwa majina yao huwaga wanaharibikiwa kabisa na hata kuweza kupoteza direction. Lakini wewe leo nimekuona kwenye mkutano huu, unapatia wapi nguvu hizo za kuweza kuja kumwombea kura mtu ambaye uligombea naye?
Chama cha Mapinduzi ni taasisi. Taasisi itunze, itakukumbuka siku moja. Kwa hiyo sio swala la mtu binafsi, ni swala za kanuni, taratibu za chama na kuna njia za kupata uongozi. Kwa hiyo kama nafasi yako haijawa, unasubiria, unajaribu tena wakati mwingine. Hamna sababu ya kususa, ni sababu watu ni wengi. Chama kina watu milioni 12, 13. Hao wote hawezi kuwa viongozi, lakini wote wanatamani kuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pale unapopata nafasi, unatumikia, unasaidia, unakiombea chama kura, unamwombea rais, unamwombea mbunge, unamwombea na madiwani. Kwa sababu sisi tunaamini katika mafiga matatu na haina mtu. Chama ni taasisi. Unapoambiwa diwani sio jina la yule mtu, diwani ni wadhifa wa serikali. Unaposema mbunge, mbunge ni mwakilishi wa wananchi, sio mtu. Kwa sababu mtu ana ukomo, lakini ule ubunge na shughuli ya udiwani haina ukomo, itaendelea kuwepo bila wewe kuwepo. Kwa unavyonuna, unavyosusa, haina maana yoyote, haileti mantiki yoyote.
Sasa unamwonaje mgombea wa ubunge Geoffrey Timothy wa jimbo hili la Kawe?
Wote waliorudishwa sio Kawe tu, nchi nzima, manake wamekizi vigezo vya sasa kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi kuwa wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo wote wako vizuri.
Lakini sasa tumeweza kusikia ahadi nyingi za mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa ahadi nyingi. Je, wewe unaamini kiasi gani anaweza kuzitekeleza hizo ahadi?
Samia ni ufagio wa chuma, kila mtu anajua. Anachoenda kufanya ni kumalizia yale ambayo alianza, mengine aliyakuta na ameendeleza, na chachu yake ni kuacha alama. Anataka amalizie vile ambavyo ametamani kuvifanya ili ije iwe kumbukumbu na njia bora ya kuwaaminisha wananchi wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla kuwa wanawake wakipewa nafasi pia wanaweza.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa D&A TV, nafikiri kwamba umeweza kupata kitu kutoka kwa huyu mgombea wa ubunge ambaye jina lake limekatwa. Maana tumeona wabunge wengi majina yao yanapokatwa basi huwa wanabadilika kabisa na kuweza kuondoka kwenye mchakato wa kuweza kujenga chama chake na kuwa mpinzani kabisa. Hasa kwenye vyama pinzani tumeona, lakini chama tawala tumeona, lakini kwa huyu mgombea imekuwa tofauti. Usiache kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya D&A TV. Tuendelee kuletea habari zote ambazo zinakuwa zinajiri hapa mjini za kisiasa. Na nyuma ya kamera nilikuwa niko na Shomari Kipande. Asante sana.